Neno la Mungu linasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa, ndiwe genge langu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Mstari wa 4, utanitoa katika wavu walionitegea kwa asili, maana wewe ndiwe ngome yangu. Haleluya makutano, haleluya mtu wa Mungu. Jumbe wangu jioni ya leo, kimbilie Bwana akutoe kwenye mtego uliotegewa kwa siri. Watu wengi wanatembea huku wametegewa kwenye mitego, tena hata yeye mwenyewe hajielewi. Shetani anamwotea, shetani anamvizia, haoni, maana anatenda rohoni, na ametega wengi rohoni. Kishaingia kwenye mtego wake, utafanya mambo yake upende usipende, hata kama utaki. Ukinaswa kwenye huo mtego wa asili ambao uko rohoni, nafsi yako itaendea mambo ambayo hata wewe mwenyewe huyataki, kwa sababu umeingia kwenye mtego wa adui. Lakini mwanadamu yeyote chini ya jua, ili aweze kuwa salama, apone na mitego ya ibilisi katika asili ulimwengu wa roho, lazima kubali kumkimbilia Bwana. Kama utakataa kumkimbilia yeye, uko chini ya mtego wa ibilisi katika roho. Ndio maana utalewa hata kama upendi kulewa, utaloga hata kama upendi kuloga, maana uko kwenye mtego wa adui. Utazini hata kama unajua kuna magonjwa, kuna zinaa, makaswende na ukimwi, utaenda kuzini, maana uko kwenye mtego wa asili. Utasema uongo, utavaa hirizi, upende usipende, umeingia kwenye mtego wa ibilisi, na kwenye mtego hamna usalama. Nafsi yako iko hatarini, nafsi yako iko kwenye moto, nafsi iko kwenye hatari yako mwenyewe uliyetegwa kwenye mtego jioni ya leo. Hata kama shetani akudanganya kwamba uko salama, ukiwa umetegwa na yeye katika roho haujawa salama. Anafikiria nafsi ni ya Mungu, alafu imetegwa na mwingine, una usalama wewe? Anaweza kukufanya yeye mwenyewe anavyotaka aliyekutega. Una jeuri, vyovyote atakavyoamua anakuendesha. Iko salama yako leo ni kumkimbilia Bwana ili uondolewe kwenye mtego ulionao Bwana. Kwake yako maisha ya milele, uko uzima milele na mwanadamu aliyemkimbilia na kuwa salama nafsi yake. Hapana uchawi wala